Toka nifaa na mali naenda niwe waniongoza, unayejua kupenda kwa yale umetenda, mi unaniwezaga, mi ni chombo dhaifu, nawe mfinyanzi hujawahi nitupa, acha tu nikusifu, wendo wangu mpenzi, yani mote mananga, wanasema nikuache aje. Yo, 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 it's your boy JOSEJAY, man. KAKAJAYONLINE hapa hivi. You already know.
Leo inakuwaje? Mimi ni Official Kaka J katika Instagram ya kwako. Leo hii nimepata bahati ya kuona miongoni mwa star ambao wako vizuri sana na mwisho wa siku wanahakikisha kwamba wanatupa mziki ambao ukiusikiliza unapata kubarikiwa kinoma sana, na sio mwingine ni JOSEJAY. Jamaa uko vizuri sana na mitandao kwa sasa inawaka kinoma sana. Nauliza jamaa akatokea wapi? Tuko naye hapa na nadhani ataweza kuzungumza vitu vingi sana na viweke wazi. Inakuwaje Jose?
Yani fresh barida kabisa bro.
Umetisha mwanangu.
Kawaida.
Swaga yote bro.
Ah, kujikaza tu.
Juu mpaka chini shilingi ngapi?
Ah, siwezi estimate lakini ni price ya kawaida mwananchi kawaida anaweza afford.
Ukienda chini sana inakuwa ni bei gani?
Wajua kuna kuvaa kupendeza na kuna kuvaa kitu expensive na upendezi. Yeah. So mimi nikipiga kitu cha mtumba ama expensive zote napendeza. So yeah, so yani hapo ukiangalia vile nimevaa juu hadi chini, kwa mwenye anajua drip kabisa, yeye mwenyewe anaweza estimate.
Unajua ni elfu ngapi?
Atapiga hapo kwenye comment hapo chini, atajua hii shilingi ngapi. Yeah.
Hii kuvaa vasi wasanii wanaipenda sana.
Unajua kila mtu ako na maamuzi yake at the end of the day. But kama msanii utajulikanaje wewe ni msanii na upigi look, unajua lazima pia unajiuza, unajipatia hiyo mwonekano ya usanii.
Fresh eh?
Yeah.
Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo, sio?
Yeah.
JOSEJAY amezaliwa wapi?
JOSEJAY amezaliwa Kenya, ameraiziwa Kenya, everything in Nairobi, Kenya yani.
Wacha bwana.
Yeah.
Mimi nadhani tuna MTZ hapa.
Hamna bro. Sema Kiswahili sanifu hicho cha shule. Yeah. Barida tu.
Wakati unaenda sehemu ambayo unakuta watu wanakufananisha nini, unaichukuliaje hii?
Nafananishwa sana na wa Nigeria. Like Nigerians au ma-actor. Ndo nimepatana na watu wengi wananifananisha na ma-actor, but waimbaji not yet.
Okay.
Yeah.
Shule umesomea wapi?
Sasa bro, sasa shule tumesomea wapi tena si? Okay, primary nimesomea shule inaitwa Eastleigh Airport. Yeah, and high school nilifanya na New Georges. New Georges.
Mimi najua mtu akisoma kuna zile ndoto ambazo ako nazo. Wewe ni siku gani ukagundua kwamba uko na kipaji cha kuimba na ikawa fresh hadi sasa hivi tunakuona?
Mi niligundua uimbaji kwa ndani yangu tangu nikuwe mdogo. When I was around 5 years nilikuwa nikiimba wimbo za nchi zingine, different language na ninaiweza kabisa. So my mom was like, huyu kijana anaweza imba. So akienda hizo mikutano, since yeye ni pastor of course, akienda mikutano before ubiri naimba hapo, asa anabarikiwa. Ndo I was like, okay, naweza imba, but nilifocus sana na kurap kwanza. Yeah, nilikuwa napenda kurap than kuimba. So kuimba nilianza kuipursue around 209 huko. Yeah, ndo nikasema acha sasa niimbe sasa. Yeah.
Okay. Kuna kitu umekisema kwamba your mom ni pastor na watu wengi kwa mara ya kwanza unajua ndio tunafanya interview.
Yeah.
Anashiriki wapi na mzazi ni nani?
Mzazi wangu anaitwa Pastor Esther. Tunafanya Redeemed Gospel Church. Yeah, iko located in Umoja Inako. Yeah.
Wewe ndio wa kwanza?
Hapana, mi ni fifth born, tuko sita kwetu. Yeah, first born ni mke wa Solomon Mukubwa. Second born pia ni pastor anaitwa Pastor V. Third born pia ni mwimbaji msichana. Fourth born ni mwimbaji anaitwa Denise, hata songs zake ziko YouTube. And then me, alafu last born sasa ndo drumist pale.
Yaani familia ya wachungaji kabisa.
Ndo hivyo bro. Neema ya Mungu bro. Yeah.
Hiyo naichu.
I believe kila binadamu ako na wakati wake anafikaga point, anasema vitu ni ngumu. Cause mimi ugumu wangu sana sana ilikuwa kwa videos. Kupata kushoot video ilikuwa challenging sana kwangu. Na hata ukisha shoot video after ume release wimbo inakaa tu hapo kwa YouTube. Yeah, cause hauna hizo contacts utasukumia nani wimbo.
So wimbo ni kali lakini iko pale YouTube tu inakungojaga, wewe ndo unajisikizianga nyumbani. So kuna point ilifika DK kwenye beat ni best yangu sana. Nikamwambiaga, "Hey bro, mi na give up manze." Na hiyo time nilikuwa nimetoka I Can Sing. So jina iko, mfuko empty, ukitoa wimbo hakuna place inaenda. So nikamwambia bro, mi naamua kuacha. But akaniambia hii kitu iko ndani yako, ukiacha itakuwa we mwenyewe umejifail. So nikasema hiyo ni ukweli manze. Nikaamua kurudi na I thank God tangu niamue kurudi things zimeanza kufunguka zenyewe tu. Yeah.
Okay. Ni vitu gani nitafanya nikija kwa JOSEJAY zitakuwa zinamzungua sana?
Huwa sipendi uongo bro.
Acha bwana.
Yeah. Hiyo tu, like mimi mse ukiwa mkweli na mimi tunaelewana vizuri sana. Yeah. Naamini pia wewe hupendi mse muongo muongo.
Ni kweli?
Hasa na masaa.
Kuna watu wanaekaga mtu time nini na inakuwa sio fresh.
Yeah.
Kufikia sasa hii game unaionaje?
Game ni tough bro, lakini tunajikaza tu hivyo ilivyo. Yeah.
Na nimeona ni msanii ambaye uko tofauti na watu wengine. Hii style ya kudance pamoja na kuperform kwako inakuwaje?
Unajua hii style ya kuperform na kudance ni vitu zimeanza kitambo unajua. So mimi tu nimeamua kuipick, kuileta hii side ya gospel cause mainly inatumika sana na secular kina Diamond, Fally, unaona kina Chris Brown. Mimi nikasema mbona pia mimi nisilete gospel. Itapendeza sana. Yeah.
Sasa uko na ngoma ngapi?
Sijui ziko ngapi lakini ziko kadhaa, ziko kadhaa, ziko pale YouTube. Na zingine bado sija release. Yeah.
Okay. Tumeona hivi majuzi umeachia collab wewe na msanii mkubwa sana Guardian Angel. Uliweza kupata ugumu wote kumfikia?
Ugumu upo, wewe msanii mkubwa bwana. Lakini he's a very humble guy, sikutarajia atakuwa hivyo. Yani unajua msee kuna level akifika atakaki kujiassociate na some people.
Ndio. Kweli, yeah.
But vile alirespond na mimi tuliwork bila kusumbuana, yani fresh kabisa. Na kama kila msee angekuwa hivyo, kila msanii angekuwa hivyo, yani tutakuwa mbali sana. Yeah.
Wakati unampigia hivi ukaona mshikaji amepokea simu, ulijihisi aje mwanangu?
Fresh tu sema alikuwa zile za halo ni nani? Mwambia ni JOSEJAY. Uzuri sasa ananifahamu kupitia ile kipindi nilikuwa KTN I Can Sing. Yeah, so akasema oh JOSEJAY, Nikamwambia mimi niko na song kali ningependa tufanye pamoja nini. Akanipa appointment, nikaishia hapo studio kwake, akasikiza song akaipenda, ndo tukafanya recording and we proceeded.
Kitu gani kilikuaminisha ukaona Guardian Angel atakuwa ndiye bora tu compare na wasanii wengine?
Unajua kila msanii ako na style yake. So nilivyokuwa na hiyo wimbo kwa akili, I was to do it alone but kitu ingine kaniambia Guardian akiingia kwa hii song ataimake ikae different. So wasanii ni wengi wakali, lakini kwa yenye hiyo style Guardian ndo alifit in hapo, so nika go for it. Yeah.
Okay. Tarajia collab nyingine ama ni kwanza hiyo tuipush alafu?
Collabo zitakuja tu. Zitakuja.
Okay.
Yeah.
Nimekuwa nikiona wasanii wanatoa EP, mtu anakaa kaa anatoa album na inakuwa fresh. Kwako una plan kama hizo?
Sema mbeleni, not now. Wajua mtu anafanya EP ni mtu kwanza jina yake iko hapo juu kabisa. Sisemi niko chini sana lakini bado sijafikia hiyo level ya kutoa EP right now, so nafanya single na ipush penye nafikia, tunaachia ingine back to back. Yeah.